Katika mafunzo ambayo leo tumepata hapa, niseme tu kwamba ni mafunzo ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kusaidia jamii yetu. Hawa paralegal ni watu muhimu sana kwenye jamii, kwa sababu jamii inakuwa na matatizo mengi ambayo wakati mwingine wanashindwa kufika kwa labda kwa vyombo vya, kwa mwanasheria wa halmashauri, na wakati mwingine sasa wakishakosa haki hiyo basi wanabaki tu kunung'unika. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawashukuru sana shirika la TPCF kwa kuweza kulianzisha hili chombo na hili chombo iweze kuwasaidia jamii yetu, na wakati wana matatizo basi waweze kuhudumiwa kwa ukaribu. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya idara yangu, idara ya maendeleo ya jamii, na kwa niaba ya afisa maendeleo ya jamii wa wilaya kwamba sisi kama idara tunasema shirika imefanya vizuri na imeweza kuanzisha jambo ambalo linaweza ikatupunguzia matatizo kwenye jamii.
Malengo ya mafunzo haya ni kujiandaa kwa ajili ya kwenda field kwa ajili ya kusaidia wananchi kutoa huduma za sheria bure bila malipo kabisa. Tutawapeleka wanasheria wetu katika vituo vya nne vya Loliondo, Waso, Maloni na Sale kwa ajili ya kukutana na wananchi kutoa huduma za sheria bure. Lakini pia malengo yenyewe ni kupunguza ukiukwaji wa haki za wakina mama na wasichana. Hawa ndio walengwa wetu. Lakini wakina mama kutoka jamii au familia maskini. Lakini pia hatumaanishi kwamba wanaume pia hawatapata huduma hii. Watapata huduma hii, wanakaribishwa sana, na kesho asubuhi tutaenda field. Tuna wanasheria wa halmashauri na wanasheria kutoka TPCF. Tutashirikiana kwa pamoja na wasaidizi wetu wa sheria kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Lengo ni kupunguza ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini pia haki za wakina mama na wasichana.
Legal Mobile Clinic ni huduma nzuri ambayo inatolewa na wanasheria pamoja na paralegal kwa lengo la kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ambao hawawezi kufika katika vyombo vya kisheria kutokana labda na umbali, kutokana na tatizo la kifedha. Kwa hiyo tunachokiomba sana kwa wananchi ni kujitokeza kwa wingi kwa siku ya kesho katika vituo ambavyo vimeshatayarishwa kuwapokea wananchi kwa ajili ya kutoa kero zao na kupatiwa huduma za kisheria. Malengo ya hii clinic, mobile clinic, ni kuhakikisha kwamba wananchi mbalimbali wanapata msaada wa kisheria na pia wanaweza kupata elimu ya kutatua migogoro yao au wajue sehemu sahihi ya kupeleka matatizo yao na waweze kusikilizwa na kupata haki zao.
Kwanza nimepokea mafunzo haya, ni mafunzo mazuri ambayo yana impact kubwa kwa jamii. Jamii zetu hasa za kifugaji, masuala ya kisheria hawayafahamu. Wanashindwa kutofautisha kesi ya jinai, kesi ya madai, wanashindwa kutofautisha kesi ya ardhi na isiyo ya ardhi, ili ajue anapeleka wapi. Sasa nilivyosikiliza wawasilishaji wa mada mbalimbali, inaonyesha jambo hili litakwenda kuwafanya wafahamu sasa kwamba linapotokea jambo lolote la kisheria wafahamu kwamba wanapaswa kupeleka wapi swala hilo ili waweze kupata suluhisho. Kwa hiyo na hii itasaidia pia kwa halmashauri, kwa sababu kwa halmashauri nyingi kumekuwepo na migogoro mingi sana yanayojitokeza kwenye vijiji hasa ya ardhi. Sasa kwa kuwepo kwa elimu hii ya sheria kwa jamii itasaidia kupunguza migogoro hii ambayo si ya lazima, kwa sababu kuna migogoro mingine inatengenezwa ambayo si migogoro in fact, yani kwa uhalisia si migogoro, kwa sababu kama mtu na eneo lako ama kama kuna mpaka wa kijiji na kuna hati ya kijiji, kuna ramani, kuna inatambulika kwenye halmashauri, pale hamna mgogoro. Ni jambo tu la watu kuzingatia nyaraka ambazo zipo ili kuona kwamba sasa hapa hamna mgogoro na hamna haja ya watu kugombana. Kwa hiyo mafunzo haya ni ya muhimu, na kesho itafanyika jambo la kihistoria kutoa huduma za kisheria kwa wananchi wa Ngorongoro, kwa baadhi ya kata hizi ambazo zimeteuliwa, na itakuwa na manufaa makubwa sana.
Kwa kweli tumepokea vizuri mafunzo ya usaidizi wa kisheria ambayo ni maandalizi kwa ajili ya kufanya mobile clinic ya kisheria bure kwa wananchi.
Wa maeneo manne yaliyochaguliwa: Loliondo, Waso, Maloni na Sale. Na kwa kweli tumepokea vizuri, tumeelewa, tumepata mafunzo mazuri na tunafurahia, na tutaenda kuwasaidia wananchi na tutaendelea kuwasaidia.